Nini kinakufanya uchague kubaki kwenye mahusiano hata kama umeumizwa? Wengi wanasema mazoea, kila mtu ana kwake analoongea, si ndio?
Yeah.
Love Cruisers bado wanatuma text, of course.
Yeah, na huku YouTube bwana namuona Juma Kaboza ambaye anasema leo yeye ndo wa kwanza kufika kuwasili hapa mjengoni kutusikiliza.
Yeah. Juma Kaboza.
Lakini nakuona Niru Shufaa, nakuona Relax. Nakuona pia Salum Omari anatuambia happy birthday Crown, thank you so much. Nakuona Hamisi Shibe anasema kutoka Mwembe Mtengo Kigamboni, Yanga bingwa woyo, sawa. Na kuona Brook Tiger anasema yeye ni mwenyekiti wa Crown FM kutokea Mbagala Kuu. Lakini Davis Celestino anasema yeye ndo kwanza anaingia sasa hivi. Lakini nakuona Valentine Mohamed anasema nawapata nikiwa kwetu Mozambiki. Crown FM hapa ni nyumbani na ni nyumbani kwa kila mtu. Anasema huyu anaitwa Murumbi Gida anasema hivi dada akikwambia hana hisia ya mapenzi na wewe anamaanisha nini? Anatokea zake Kunduchi Pwani.
Anamaanisha ana hisia za mapenzi na wewe. Hivyo hivyo anavyosema ndivyo anavyomaanisha.
Okay. Na tunatakiwa tuikubali hivyo hivyo.
Kwamba hivyo hivyo, yani usijaribu kuitafutia excuse.
Kuitafutia excuse.
Yeah.
Si ndio? Pole sana Brook Tiger kwa kuendelea kuwa single, unaendelea kuwakilisha singles wote. Jambo ambalo itafika nafasi utapata wa kwako sasa hivi.
Brookie amekuwa single all of a sudden.
Kwa miezi miwili ghafla sana hii imenishtua.
Okay.
Anasema naitwa Hawa kutokea Kimara. Mpenzi wangu nimesubiri miaka 4 akiwa anasoma chuo, lakini amempa msichana wa chuo mimba na anasema hakudhamiria na ananipenda sana. Kiukweli amenifanya nilie sana na nijikute kwa nini nilipoteza muda wangu kwake na kujihifadhi kwa ajili yake. Mbaya zaidi huyo msichana anataka mpenzi wangu afunge naye ndoa.
We.
Nifanye nini?
Mapenzi ya chuo. Hii ni mbaya mzee. Kuteleza ni kupo, si ndio? Kuteleza kupo, lakini mwanaume pia anatakiwa take matters of his action, wanasema. Achukue, awe responsible kwa kitu alichokifanya. Kwa mfano kama hivyo, si ameondoka ameacha mpenzi nyumbani, lakini kwenda huko amejikuta amemtia mimba mtoto wa watu yuko chuo.
Okay.
Na of course sio kitu cha mara moja tu, chuo. We chuo tunajua kabisa mambo yanavyokuwa. Mpaka wamefikia hatua hiyo ni kuna namna mapenzi yalikuwepo.
Yaani huyo ameteleza na akaanguka moja kwa moja.
Sio mtelezo, ni makusudi.
Okay.
Sababu wa nyumbani si yuko nyumbani, huyu si wa chuo. Mapenzi ya kweli anaweza akawa jamaa kweli bado anampenda bidada. Ila mimi ningemwambia dada afocus kwanza na maisha yake.
Miaka 4, good 4 years.
4 years afocus na yeye maisha yake, si ndio? Ajaribu kujitafakari kama yuko tayari kumpokea tena akiwa kama baba wa mtoto mwingine, mwanamke mwingine ambaye sio yeye.
Mwingine.
Hilo ni la kwanza kabisa, si ndio? Sio unamkubalia ili baadaye uanze kumletea noma kwamba kwa nini unakuwa huko sana kuliko hivi, si unajua mambo kama hayo. Yaani ajue kitu anachoingia ni kitu gani. Kama hayuko tayari afanye maamuzi, kama yuko tayari pia afanye maamuzi. Yes.
Okay, huyu anasema mambo jamani, wanaume sio wote, ni baadhi yao wanajisahau kuhudumia. Yaani kipindi hatujaoana unatoa mpaka hela ya hereni. Unatoa mpaka hela ya hereni, lakini ukishaoa tu, akishakuoa tu hakujali tena, alafu ukichepuka, je, na mambo yanakuwaje? Mambo yanakuja kuwa mabaya, yanaanza kuwa mambo ya Putin huko. Kutokea Kimara, mtoto wa Gaza.
Ndio mapenzi hayo jamani, poleni kwa yanayowasibu.
Okay.
Ukiamua kuyavumilia unayavumilia, si ndio?
Yeah. Anasema jamani, mimi nilikuwa na mpenzi, tulikuwa tunapendana vizuri tu. Sasa kuna siku akaja geto, tumekaa kafua na nguo. Sasa alipoondoka tu kesho yake nikamtafuta ajibu text, wala kupokea simu. Baada ya siku 3 kanitafuta, anasema anitaki wala anipendi na nimesahau, eti nifanyaje hapo?
Hamtaki na amemsahau.
Hampendi na amemsahau.
Baada ya siku ngapi?
Siku 3.
Walizinguana nini?
Hawajazinguana, wamekuja amefua, amepika, amekula na mtoto kaondoka.
Baada ya siku 3 hampendi, maskini.
Labda kuna kitu alikikuta kwenye kufua na kunini.
Huyo aliyeachwa ni mwanaume. Kuna kitu hapo. Kuna kitu kwanza nini mwanamke kani mwanaume hapo kuna kitu labda. Ila usikate tamaa. Kaongee naye. Kama kweli unampenda. Kaongee naye.
Sawa Dr. Neli.
Akwambie sababu ni nini.
Sawa Neli, tumekupata.
Sawa.
Si ndio? Anasema naitwa Fei, naomba ushauri jamani, naombeni mnishauri, nina mpenzi ila toka mechi za FIFA hizi jamani, hizi ni World Cup, si ndio?
Yule eti World Cup.
Si ndio? Anasema toka hizi mechi za World Cup zimeanza, kila nikimtafuta anasema ana check game na akimaliza anasema kachoka. Jamani, naombeni ushauri, mipira itaharibu mahusiano.
Sema Mwamba mimi yani sio, acha nimtetee Mwamba bwana. We mechi inaanza saa 7 inaisha saa ngapi? Hapo isha hapo upige simu. Kwanza unaweza ukalala katikati ya mechi. Ni mvumilie tu bana, ni hizi mechi, ni hizi siku chache tu hapa za World Cup zinakata, maisha yanaendelea kama kawaida. Ila World Cup inaanza jioni, sio asubuhi mpaka mchana. Kwa huo muda hapo si unaweza mkabalance.
Kuna mechi dokta zinaonyesha saa 12 asubuhi, zipo za saa 9 usiku, ziko za saa 1 asubuhi, zipo za saa 11, ziko za saa 10
Za saa 11. Sasa sio kila mechi anaangalia. Unataka kuniambia angalia kila mechi?
lakini pia jamani mimi ningeomba tu mwezi
Wavumilie.
muwape tu wanaume uvumilivu jamani. Hawa tena na hivi sasa hivi ndio tunaelekea kwenye 16 bora.
Huku ndo balaa.
Huku ndo tutakuwa muoni kabisa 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 kabisa.
Huku ndo hatutaonana huku.
So lakini just try your best kuwasiliana na mpenzi wako, hata kama kweli wewe ni mpenzi wa mpira na nini, na wewe kama dada unaweza kumsupport mpenzi wako kwenda kuangalia naye mpira, join. Si ndio, ili uweze kupata muda wa pamoja. Lakini kuna zile mechi ambazo unaweza ukasema labda mtakuwepo kuanzia saa 12 au zile za saa 1, saa 2 nitarudi nyumbani kulala. At least mnakuwa mmespend time together, kwa sababu hata kama akiwa anaangalia mechi mtacheka, atakwambia unaona pale lile shuti lilopigwa yule anaitwa fulani na nini na nini na nini, mtakuwa na muda mzuri pia.
Yeah. Yeye mwenyewe atakuwepo anaangalia mpaka huo muda. Mimi nina uhakika hilo.
Sawa, kama arudi kwao
Mechi saa 7 inaisha saa ngapi? Baada ya masaa 2 utakuwa bado upo active.
saa 9 ya
Hapa penyewe nikitoka hapa natakiwa nikaangalie mechi ya France.
ya Friends leo, yeah.
Na nani,
Kwa hiyo ni saa 6, yeah.
game inaanza saa 6. Game hapa tukimaliza tu.
Mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo unaenda kuangalia wapi? Wapenzi wenu watalalamika safari hii.
Kazi ipo.
Guys, vumilieni tu mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 mambo yanakuwa yamemalizika. Jumatatu inayofuata tarehe 20 wanakuwa hawana kisingizio kingine.
Inakuwa imeshaisha. Isiishe mapema.
Mwisho tarehe 19 fainali. Isije ikafika tarehe 25 nakwambia uko kwenye fainali za kombe la dunia. Hapana.
Isiishe mapema bana.
Anasema naitwa Habiba kutokea Goba, nina mpenzi nimezaa naye. Kila nikimwambia anitambulishe nyumbani kwao ananiambia muda bado, mpaka sasa hivi tuna mwaka na miezi 6.
Wow. Ya muda bado labda. Yaweza ikawa kweli muda bado.
Kwa hiyo hata mtoto hajulikani nyumbani kwao jamani.
Sasa huwezi jua labda ametambulisha wangapi.
Okay.
Raundi hii hataki kukurupuka, anataka akienda ni yule wa uhakika, yani huyu ni ndoa. Jua kutambulisha tambulisha nyumbani napo kunachosha.
Okay.
Kila siku wewe tu.
Sawa do.
Umemleta huyu.
Haijamaliza miezi 2 ukaja na mwingine tena. Wewe sasa
Haijamaliza miezi 3 tayari umetuletea mwingine.
raundi hii unajitahidi uwe na uhakika, yani huyu ni wa uhakika. Yeah.
Okay, sasa natamani kujua kwa kutoka kwako Mr. Popa. Sasa hivi nitakuita kila sehemu Mr. huku MC, jichanganye tu.
Yeah, just Popa is okay. Popa is okay.
Mr. Popa.
Why Mr. Popa? Just say Popa.
Unajua ukianza kuitwa Mr. unatakiwa uanze kujiuliza nini kimetokea.
Yani usije ukanikaba hapa nje nikitoka.
Popa bwana, unaamini kwenye maisha haya ya mahusiano kila mtu ana haki ya kupewa nafasi ya pili au anastahili nafasi ya pili pale ambapo anakuwa ame mess up?
Of course, kila mtu anastahili nafasi ya pili, hata kama amekosea. Kuna makosa ambayo ni makubwa mno, ndio ambayo huwezi ukayafikiria, ila asilimia kubwa ya makosa kumpa mtu nafasi ya pili it's okay.
Yeah. Okay.
Kosa sio kosa, kosa ni malizia basi,
Kurudia kosa
kurudia kosa. Na umeambiwa samehe 7 mara ngapi?
mara 70.
Unajua 7 mara 70 ni ngapi? 490. Uko tayari? Ushasamehe mara ngapi? Unataka uanze eti mara moja? Forgive, forget, maisha yaendelee.
Sawa, tutawasamehe.
Kosa sio kosa. Inakuwa inaumiza au inakera pale ambapo unaimba the same thing every day. The same thing every day. Kuna vile ambavyo ukiwa unaviimba kila siku unaweza ukavizoea. Kwa mfano tatizo kama la mtu ana tabia ya kausahaulifu. Huwezi ukamwacha mtu kisa ana tabia za usahaulifu.
Nakuacha tu vizuri, kwa nini unasahau?
Kuna vipi usahaulifu vidogo, labda huyu amesahau kuzima pasi.
Huyu atalipwa hadi nyumba ya mwenye nyumba jamani, tutapata kesi.
Ndio changamoto yake. Kuna hii nyingine. Ngoja sasa mimi nikwambie kitu ambacho mimi binafsi sikipendi kwa wanawake, ila ninakivumilia tu. Utafanyaje?
This is very
Uvivu, wale wanaosema wanapenda kulala. I say usingizi.
Sasa tusilale.
Wale wanaoendekeza usingizi.
Yeah, basi uwe feli.
Kina nyau.
Nalala mpaka basi.
Ila sasa ndo hivyo, unaweza kuwa na bibi wako, mmekaa mmesema leo okay, today tunafanya hiki. Raundi kidogo tukapotea.
Usingizi.
Usingizi.
Sasa huyu atakuwa na ugonjwa. Kuna ule usingizi ambao ukilala
We ukiwa wewe hujawahi kukutana na mahaba.
umeisha.
Ukibembelezwa tu kidogo, ukiongeleshwa kidogo tu umeenda. Unaona? Kwa hiyo unazoea like it's okay, amechoka acha tu. Lakini mimi nilikuwa nataka uwe active, tuongee vitu kama hivyo, si ndio? Sasa hiyo sio sababu eti ya mimi nikuache, hapana. Eti sababu eti kisa wewe kwenye kupika bana viungo fulani hivyo waga unafeli. Hivyo tutaelekeza. Hivyo najua utapatia. So makosa madogo madogo haya yanasameheka. Hakuna haja ya kuweka ngumu. Yeah. Samea nini bana?
Okay. Sawa. Kwa hiyo na hawa kuna baadhi ambao wanabaki dokta kwa sababu ya huo upendo na kuona kwamba vitu vinaweza kubadilika.
Yeah. Yeah, sure.
Vipi hawa ambao wanabaki kwa sababu ya hofu ya kuhisi kwamba hawawezi kupata watu bora zaidi?
Kama uko kwenye mahusiano ya design hiyo, unajua kabisa hii sehemu sitakiwi kuwepo, lakini ninabaki sababu siwezi kupata mtu mzuri zaidi ya huyu. Kama yule mtu ni mzuri na ana vigezo vyote ambavyo vya a perfect guy au a perfect woman, mimi ningeshauri learn to love, si ndio? Sababu unaweza ukaondoka, you will never get love kama hiyo ya huko nyuma.
Yeah.
Ila labda huyu ambaye uko naye anajivunia kutokana na uzuri wake, kutokana na pesa zake, kutokana na wadhifa alionao, ila hana mapenzi na wewe, hakupi amani ya moyo, si ndio?
Yeah.
Ukiwa naye yani you don't feel it. Fuata moyo wako, sababu unaweza ukakaa na kitu ndani yako kwa muda mrefu kikakutafuna, kikakutafuna, kikakutafuna. Naomba nikupe mfano mmoja.
Okay.
Mfano ni ukiwa unataka kufuga mbwa, si ndio?
Yeah.
Let's say wolf, mbwa mwitu.
Mwanzoni ukiwa unamfuga, like utaanza kuwa unamlisha kidogo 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 kidogo, atazoea, anazoea, anazoea mpaka anakuja kuwa mkubwa. Ashazoea wewe unamlisha, unamlisha. Akishafika kwenye ule ukubwa, siku ukiwa huwezi kumlisha, atakuwa anakuletea wewe shida, si ndio?
Yeah.
Sasa huyo wolf ni nani? Huyo wolf ni wewe hapo, ukiwa unaendekeza kile kitu, sababu ni kinakuumiza moyo wako, lakini wewe kila siku unazidi kukifeed, kukifeed, kukifeed mpaka kinakuja kuwa kikubwa, kinaanza kukuumiza wewe mwenyewe. Inakuwa ni ngumu tena kukitoa sababu ushachelewa.
Yeah.
Fanya mapema.
Si ndio?
Kwa aliyeelewa najua ameelewa.
Okay.
Yeah.
Mmemsikia Lipopa hapo ameshawaambia vizuri sana, si ndio?
Yeah, don't drain yourself kwenye sehemu ambayo it's not safe for you.
Yeah.
But if there's full of love, find a way to love, my guy.
Hivi kuna watu ambao wanajitahidigi labda kama ambavyo umesema hapo mwanzo, inawezekana watu wengine wanabaki labda kwa sababu ya kuwaza kwamba kuondoka kunawezekana kukawa na mzigo mzito sana kuliko kubaki, kwa sababu tu ya ushazoea.
Yeah.
Ni sawasawa na nyumba ambayo umeizoea, unajua mlango huu hata nikiwa hakuna umeme mlango unaonekana pale, si ndio? Tofauti ukahamia nyumba mpya na kuanza kukumbuka kwamba mlango huu unafunguliwa hivi, nikitaka kwenda huku inafanya hivyo, huwa inasaidia.
Sababu si kuna hiyo mazoea ambayo iko hapo tayari na kuna memories, history, vingi yani viko hapo. Kwa mfano familia, umeshaanzisha familia na kijana, si ndio?
Kwa watu, yeah.
Ehe, changamoto zinatokea and all that. Kuna mazoea ambayo mmeshakuwa nayo kuanzia wewe na mpenzi wako au mume wako au mke wako mpaka watoto. Wewe ukisema uondoke uende ukaanze maisha mengine huko, unakuwa unaona kama vile utarudi nyuma sana. Kwa nini nisipambane na hii safari yangu ili niendelee kwenda mbele?
Ndio.
Na wengi wenye imani wamefanikiwa, sababu maisha kadri yanavyozidi kwenda, watu wanazidi kugundua, aisee, huyu mtu niliye naye sitakiwi kumwacha katika namna yoyote ile, na katika namna alivyopambania haya mahusiano yetu sitakiwi kumdisappoint. Mtu anakuwa committed na mahusiano, umeona eh? So ni sawa kupambana.
Sawa.
Mbona hivyo?
No, wala hata sio mbona hivyo, ila tu nilikuwa nataka kuambia neno moja kwamba kusamehe ni maamuzi, si ndio?
Yeah.
Na kuendelea kubaki ni uamuzi mwingine tofauti.
Yeah. Hiyo nimeikumbuka. Kusamehe ni lingine, si ndio? Ni maamuzi, na kuendelea kubaki ni uamuzi mwingine.
Yeah. Ni uamuzi mwingine. Ehe, tofauti.
Sasa ukisema uondoke unaenda wapi hapo?
Yeah, kwa hiyo nachotaka kusema, usije ukasema kwamba fulani simsamehi kwa sababu aliniumiza na kutokufanya hivi na vile na vile, ukiamini kwamba usipobaki pale kwake unatakiwa pia usimsamehe. Unaweza ukaondoka na ukawa umemsamehe, lakini unaweza pia kusamehe na ukaamua kubaki.
Na ukabaki.
Vyote vinawezekana. Uamuzi ni wako, lakini mahusiano yasikufikishe sehemu ya kuweza kusamehe na kukubali kila aina ya maumivu kwa sababu tu unahisi kwamba hauwezi kupata bora zaidi yake, hakuna anayeweza kukuchagua, muda utakaopoteza kuwekeza ili kuanzisha kitu kipya.
Kitu kipya.
Lakini pia unaweza ukafikiria kwamba wewe ni mtu ambaye umeumbwa hivyo kwa ajili ya kupokea maumivu kila siku. So usikae sehemu kwa kuamini hivyo vitu. Just kama unaamua kubaki, baki kwa sababu unaamini juu ya ule upendo ambao mko nao, kwamba huyu fulani ana mapungufu yake, lakini tukitoa ya mapungufu kuna hiki ambacho tunabaki nacho ambacho kinatuunganisha.
Afu ukishakubali mapungufu ya mtu, unajua mnakuwa mnaishi kirahisi sana.
Yeah.
Yaani ukikubali mapungufu ya mtu, let's say umeshakubali huyu kijana, yeye akitoka kazini lazima akapige mbili tatu, lakini kabla ya saa 2 anakuwa asharudi nyumbani.
Anarudi nyumbani. Yeah.
Usio unamfokea, mwache arudi.
Si ndio?
Kirudi mpokee, tupige story, mapenzi yaendelee, kuliko akirudi uanze kumuuliza ulikuwa wapi, kwa nini unaenda kulewa.
Yeah.
Inakuwa ni mudi nyingine tena.
Kwa kumkubali tu mtu.
Ndio hicho ninachosema. Kwa hiyo hakikisha hata kama wewe unampenda mtu, isiwe sababu ya kukubali kila aina ya maumivu ambayo unayapata. Kama umeona hiyo sehemu imekushinda, viti vimejaa, unatakiwa kusimama, na wewe huoni sababu ya kukufanya usimame, ulikuwa unataka kiti chako, unaweza kuondoka kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo haijajaa yenye viti ili uweze kukaa.
Na viti. Viti vimetoboka hivyo. Viti vina misumari.
Na vyenye misumari pia ukalii.
Shikilia ulicho nacho.
Yaani wewe usihangaike kupambana huko eti kwa sababu hapa sisi tumekuambia kwamba mapenzi yanatakiwa uyapambanie, uyashikilie, lakini usishikilie kitu ambacho kinaondoa amani yako. Sehemu ambayo una amani, unawezekana kweli ukawa unapapenda, lakini amani ni jambo la msingi kuliko hayo mapenzi ambayo wewe unayataka. Yatakudrain.
And vice versa.
It's true.
Sehemu ambayo ina amani, sehemu ambayo inakupa kila kitu ila wewe unaleta ugumu,
Ujuaji.
unajifanya kuna bora zaidi ya hiki. I say, kama una mtu anayekupa amani ya moyo, anakupenda, anakufanyia kila kitu, hebu shikilia hiyo mahala, tafuta namna uweze kumpenda huyo mtu, sababu ni wachache sana wanaoweza kukupenda kama unavyopendwa.
Yeah. Si ndio? Na wengine wanaweza kukuigizia.
Na uking'ang'ana ukafate unayempenda, Telemundo.
Na wengine wanaweza kukuigizia.
Maigizo ni mengi sana,
Jifunze kujua upendo ni upi.
watu wanaigiza eh? Yani
Kwa hiyo hakikisha tu sehemu yoyote ambayo unasimama, unasimama sehemu ambayo wewe mwenyewe inakupa comfortability ya kuwa hapo, inakupa nguvu ya kuendelea kuipambania na kusimama. Ni kweli kuna siku mbaya nyingi ambazo zinaweza kutokea
sana.
sana, lakini kila ukiziangalia zile siku mbaya unajipa jibu la kwamba kuna siku nzuri nyingine nyingi sana ambazo zinanisubiri huko nje, au ulishawahi kuziona before hizo siku mbaya kutokea.
See positives.
Ehe. Kwa hiyo kuna namna, kuna muda tuang'ang'ania wa vijana tupambane nao wakiruka juu. Yaani wewe hakikisha ile bodaboda ukipanda unatafuta misumari yako unagongelea miguu kwenye ile boda.
Tung'ang'aniane.
Ili akijifanya anadondoka, wewe misumari imekushikilia.
Gongelea.
Akiruka kushoto uko naye, lakini ikifika hatua unaona kabisa huyu anaenda kugonga lori, tafuta nyundo, chomoa, ondoka.
Uacha kagonge lori mwenyewe.
Mwenyewe aliyeamua. Yeah. Mambo ndio hivyo jamani. Ngoja nisome jumbe za mwisho hapa, twende tukasikilize simulizi ikiwa leo ni episode ya mwisho kabisa. Jamani, watu wameanza na tram zao mapema hivyo. Anasema habari zenu, nawapenda sana hapo studio. Ana habari, ana changamoto, anahitaji msaada lakini ana simu ndogo, atafanyaje? Tuma ujumbe hapa.
Kama alivyotuma.
Uzuri namba unayo, tuma ujumbe tu hapo kipenzi. Anasema habari hapo mjengoni, nawatakia happy birthday, Mungu azidi kuwapa nguvu ili muweze kufika mbali kwa sababu mnatupatia elimu kuhusu mapenzi.
Thank you.
Nisome kama Monica kutokea Tegeta. Ehe. Anasema habari zenu hapo studio, naitwa Light, nina mpenzi wangu aliyeniahidi mama yake. Nina mpenzi wangu alimwahidi mama yake hata muamini mwanamke yoyote, na hata mimi aniamini sana, ananipa tu matumaini, kwani aniamini. Je, hapo kuna mapenzi kweli? Anasema ana malengo na yeye.
Kwa nini amwahidi mama yake atakuja kupenda mwanamke? Ayo, hiyo ni mbaya hiyo.
Ni red flag.
Huyu ni mama's boy. That is bad.
Anasema kusamehe na samehe, lakini sio kila siku kunifanyia vikwazo.
Huyu anasema hivi, mapenzi ni kitu gani jamani? Mbona kila siku mimi tunaumia naachwa? Nisome kama tabasamu la mdoli, hisia za katuni. Hasa ushasema tabasamu la mdoli, hisia za katuni. Jamani, haya mambo yanatokea wapi?
Tabasamu la mdoli, hisia za katuni. Sasa watu wana maneno kwamba ana utani mwingi au?
Sawa guys, Dr. Nele. Popa.
Yo.
Naomba useme neno la mwisho wakati tunaenda kumsikiliza.
Well, mimi nachoweza ambia Love Cruisers ni kwamba wasiwe watu wa kukata tamaa mapema kwenye mahusiano yao.
Okay.
Tena kama ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano ya muda mrefu, usiteme big G kwa karanga za kuonjeshwa. Unatakiwa uwe unapiga hesabu zako kabla ya kufanya maamuzi makubwa.
Si ndio?
Usifanye maamuzi ya hisia, fanya maamuzi ya akili.
Focus.
Beautiful.
Si ndio?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.